Leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti wa mpela. Mti wa mpela na imani watu wengi watakuwa wanaofahamu, hata kama video hii watakuwa hawajaiona vizuri, lakini mpela unakuwa unafahamika, lakini wengi wanakuwa wanaofahamu tu kwamba unatuletea matunda unakuwa unakula. Lakini pia vile vile mmea huu una maajabu yake, una faida zake tele kitiba, utibu matatizo mengi sana. Leo tupate faida takribani 16 za mmea huu wa mpela. Faida zipo nyingi sana, ila tupate 16 za mmea huu wa mpela. Kama watu watalipendelea zaidi darasa hili, naweza nikaleta darasa kwa faida nyingi nyingi zaidi. Naam, faida namba 1 kabisa ya mmea huu wa mpela ni dawa mujarabu kabisa ya kushika ujauzito kwa wale akina mama ambao wana tatizo hilo, ambao hawashiki ujauzito, basi unaweza ukachimba mizizi ya mmea huo unaoitwa mpela, ukachemsha ukanywa kwa muda wa siku 7 hadi siku 10, asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, hapo unatakiwa utie maji katika glasi kubwa, utatia katika chungu chako, kishachemka anapungua kidogo, yalobaki ndio utakunywa kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo naye mwenyewe utaangalia kwamba nafasi yako iko vipi. Kama unayo nafasi ya kutosha, unaweza ukachemsha asubuhi, unatia mizizi katika chungu, unachemsha, unakunywa mizizi, unahifadhi, jioni unarudisha tena katika chungu, hivyo mpaka unamaliza. Lakini kama huna na muda huo, basi unaweza ukatia maji tu hata chupa lita 1 yakachemka, shabadilika rangi, utatumia kunywa kidogo kidogo. Ukiona mpaka yanachacha, kama itachukua muda siku 2 au 3, utabadilisha, utachemsha tena ili kuepuka ile kuchemsha mara kwa mara. Naam, pia vile vile faida ya pili, majani yake hayo ni dawa mujarabu ya allergy. Allergy ni ule ugonjwa ambao wa mwasho mwasho. Cha kufanya tu majani hayo utayachuma yaliokuwa machanga machanga, utayaponda. Ukishayaponda majani hayo utatumia kutia katika maji yako ya kuoga. Maana yake unabidi ukiyaponda utie katika sufuria, tia maji, chuja, tia kwenye maji yako ya kuoga, nenda kaoge. Fanya hivyo kwa siku kadhaa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani watu wengi ishawasaidia dawa hizi. Pia majani yake hayo ni dawa mujarabu ya kuzuia kichefuchefu. Kwa wale wenye kichefuchefu, chuma majani yake ya machanga machanga, tafuna, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kichefuchefu kitakata. Pia vile vile chai ya majani ya mpera inaponyesha kikohozi, tatizo la kukohoa kohoa. Kwa hiyo tumia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile chai ya majani ya mpera au majani ya mpera hayo, kama utayachemsha jikoni, utayachuma yaliokuwa machanga machanga, chemsha jikoni, au unaweza ukatia kwenye kinu ukatwanga, kisha twanga ukatia katika maji ukachuja, ukatumia kunywa majani hayo, inakuwa inapunguza kiwango cha sukari mwilini. Hapa maana yake kwa wale wenye tatizo la sukari, sukari ya kupanda, tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile faida nyingine kwa wale wenye matatizo ya nguvu, basi wanaweza wakatumia majani hayo ya mpera kwa lengo la kurekebisha hilo tatizo. Na cha kufanya unatakiwa uyachume majani yake hayo, utachemsha, utakunywa kwa muda siku 7 hadi 14. Pia vile vile, au unaweza ukachimba mizizi yake ukatumia kunywa. Kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri tu, utafanikiwa. Pia vile vile majani ya mpera hayo ni dawa mujarabu ya kuponyesha tatizo la tumbo kuhara. Tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile faida nyingine ya majani ya mpera, pia vile vile kama umejikata kidogo, Unaweza kutumia majani ya mpera yaliyooshwa na kusagwa vizuri kwa kupunguza maumivu na kukulinda na maambukizi ya bakteria. Na mtumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na tuendelee haraka haraka, sitaki kuchelewesha video kaonekana ipo ndefu zaidi, ni kwa kila watu tunaenda fasta fasta katika pointi. Pia vile vile majani ya mpera yaliyosagwa vizuri yanatumika kutibu eneo la mwili ambalo lilong'atwa na mdudu kwa ajili ya kupunguza maumivu. Saga majani hayo, kisha saga vizuri, utafungia sehemu hiyo ambapo palipong'atwa na huyo mdudu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile chai ya majani ya mpera inakuwa inaaminika kuwa ina uwezo wa kutibu tezi dume kwa wale wanaosumbuliwa na hilo tatizo la tezi dume, kwa sababu sasa hivi maradhi ni mengi sana ya kila mtu ana maradhi yake, hakuna mzima ambalo kwa mzima 100%. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasumbuliwa na tezi dume, basi cha kufanya unatakiwa unywe chai ya majani ya mpera au yachemshe majani ya mpera hayo utumie kunywa mpaka mambo yatapokuwa mazuri zaidi. Na mtumia, usidharau, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mazuri wengi na kuwa inawasaidia. Pia vile vile kutokana na kuwa na vitamini C kwa wingi katika majani ya mpera, pia yana uwezo mkubwa wa kutibu chunusi. Tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile chai ya majani ya mpera inasaidia kupunguza uzito mwilini endapo tu utapendelea kunywa huondoa sumu mwilini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Pia vile vile ina uwezo wa kulinda, yani kama kinga mwili dhidi ya magonjwa nyemelezi ambayo yanakunyemelea, mfano sukari na magonjwa mengine. Kwa hiyo dawa hiyo pia ina uwezo ya kulinda dhidi ya magonjwa hayo yasikupate. Kwa hiyo tumia tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri. Pia vile vile faida nyingine, majani ya mpera yana uwezo wa kujaza nywele na kurefusha nywele kwa watu wenye tatizo la kukatika kwa nywele. Unasaga majani hayo na kuchemsha, kisha utaacha kidogo yapoe, ndio utapaka kichwani, kutoka chini ya ngozi ya kichwa mpaka kwenye ncha ya nywele, au utapaka kichwani, yani kama unanawa vile kichwani kule. Kwa hiyo utatumia ile kama kunawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile kuna wale wengine wa ndugu zangu wengine wenye tatizo la vidonda kwenye fizi, maumivu ya jino na fizi. Unaweza tu ukachuma majani yake yalikuwa machanga machanga kama haya unayoyaona, ni majani ambayo ya mwisho mwisho, machanga machanga, utatafuna majani hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na tumia tu, matokeo yake utayaona, wala usidharau. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa fresh. Na vile vile faida nyingine, unabidi uchume majani ya mpera yaliokuwa machanga machanga kama unavyoyaona, uyasage vizuri mpaka yanakuwa laini kabisa. Utatia na maji kidogo, kisha utatumia kupaka usoni. Inatibu scrub ngozi yenye matatizo yote ya ngozi, na si usoni tu, pia unaweza ukatumia kupaka mwili mzima kwa lengo la kuondosha matatizo ya ngozi, mabaka na kadhalika. Ina uwezo huo, lakini chuma majani yaliokuwa machanga machanga, achana na yalokomaa yashazeeka. Tumia mpaka pale mambo yatapokuwa mazuri zaidi. Jamani, kuna wengine wanaweza mpaka nipofikia wasifahamu kwamba leo nimeleta darasa kwa mti gani. Jamani, leo nimeleta darasa kwa mti wa mpera. Mti wa mpera ni mti ambao tunatumia yale matunda yake yanaitwa mapera, tunatumia kula. Kwa hiyo mpera ni wa aina yoyote. Wengine wanaweza wakauliza mpera upi? Mpera wa aina yoyote, iwe mipera ile ya kizungu, iwe mipera hii ambayo ya kawaida, yani yoyote inayotakiwa ni majani ya mpera, afu utatumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, Mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe ulionifuatilia mwanzo mwisho.